Mambo vipi?
Safi kabisa.
Poleni sana kwa msiba.
Shukrani.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa BOB.
BOB.
Ndio.
Okay, bana, taarifa hizi zimeshtua sana.
Sawa.
Kifo cha Kiroboto OG. Labda taarifa zikoje?
Taarifa kama ulivyozisikia, taarifa kwamba Kiroboto alikuwa anaelekea kwenye show, maana waga na utaratibu wa kufanya show sehemu moja inaitwa Royal Giraffe pale Sudani kila siku ya Jumapili. Akati ametoka hapa vizuri tu, katoka hapa akiwa mzima, hana matatizo ya kiafya wala nini. Katoka hapa ameelekea sehemu yake ya kufanya show, lakini akawa anajisikia kidogo ana utofauti, akasema ngoja aende toilet kidogo. Kuingia toilet, baada ya kuona mpaka anachelewa tu kwenda kumwangalia akuta amedondoka. Kwa hiyo aje kumjaribu kumchukua na kumuinua kumpeleka. Kuona hali yake kidogo sio nzuri, kumkimbiza wapi hospitali. Kwa hiyo baada ya kufika hospitali madaktari kufanya vipimo, ndio unakuta umauti.
Mkaambiwa amefariki.
Ndio.
Na kutwa nzima mlikuwa naye?
Tumeshinda naye kutwa nzima, tunazunguka naye, tunapiga naye story na mpaka mara mwisho mimi naagana naye, anaenda kazini, mimi niko zangu na mimi narudi zangu kazini, hivyo.
Okay. Na taarifa mpaka sasa hivi za madaktari wanasemaje?
Madaktari wanasema kwamba amefariki, uchunguzi zaidi bado wanaendelea kuangalia kwa sababu taarifa ziko ni kama amefariki.
Na alikuwa haumwi chochote?
Hajawahi kuumwa.
Okay. Okay, jana mlikuwa mna show, alikuwa na show huko Royal.
Royal Giraffe.
Okay. So ratiba za mazishi zikoje?
Ratiba za mazishi, msiba kama tunavyoona uko hapa nyumbani ambapo anapoishi. Lakini utaratibu wa mazishi utafanyika kesho tarehe 26 kwa babake mzazi Sakwilulu Chamanzi.
Chamazi.
Ndio.
Okay, poleni sana.
Shukrani.
Okay, labda tumepoteza miongoni mwa wasanii vijana ambao waliuaminisha muziki kwa upande huu, muziki wa Uswahilini.
Sahihi.
Tumepoteza mtu wa namna gani kwa upande wa watu ambao wasiojua?
Tumepoteza mtu kama tunavyosema ni nguvu kazi, afu tumepoteza ni mtu mbunifu, tumepoteza ni mtu mkubwa katika tasnia ya muziki wa matarumbeta East Africa. Mimi naweza kusema ni East Africa nzima. Tumepoteza mtu muhimu, ni kiungo muhimu sana.
Shukrani sana.
Asante.